Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, karibuni sana katika hafla. Hafla hii tumesema ni hafla itakayokuwa fupi sana, haitachukua muda mrefu, lakini ni hafla ya uzinduzi wa mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Na haya ni mashindano ya 26 ambayo yanaandaliwa na Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Muhammad Al-Ahdal al-maarufu Sheikh Nuruddin Kishki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kutambua tu uwepo wa mashekhe mbalimbali. Basi ni wakati huu sasa nimkaribishe katibu mkuu ndugu yetu Hussein Kiza kwa ajili ya kutoa neno la makaribisho. Falyatafadhal Sheikh Kiza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote mliofika hapa, neno la kukaribishwa husema wakati waliokwisha karibishwa wameshafika. Linaweza kuwa na tafsiri ya kuchelewa kwa mkaribishaji aliyokwisha keti, lakini huwa ni neno la kuonyesha bashasha na furaha ya mwenyeji kwa ugeni uliomfikia. Kwa kweli karibuni, na hii ndiyo bashasha yetu Al-Hikma Foundation. Ahsantum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya makaribisho hayo ya katibu mkuu kwa bashasha kabisa, basi na sisi tunasema karibuni sana. Lakini vile vile mashehe ni wengi na wageni waalikwa ni wengi. Kwa hiyo wote wageni tunasema ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, jisikieni mpo nyumbani. Hivi sasa ni zawadi kwa wadau bora. Kinachofuata sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Al-Hikma Foundation kama inavyofahamika, taasisi hii ni taasisi ambayo inahusiana na mahusiano na watu mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao inahusiana nao ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni moja katika wadau wakubwa sana wa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Hivyo mgeni rasmi, kila mwaka katika uzinduzi wetu huwa tunatoa zawadi au tuzo na sio tozo kwa vyombo vya habari. Naona Sheikh Toa anacheka, Mchaga anajuaje tena Kiswahili? Kwa vyombo vya habari ambavyo vilifanya vizuri katika kutangaza mashindano yetu. Vyombo vya habari vimefanya vizuri katika kutangaza mashindano yetu. Na hivi tumevigawa katika makundi mawili, viko vile vya Kiislamu na viko vile vyombo vya habari ambavyo sio vya Kiislamu, japo inawezekana mmiliki wake akawa ni Muislamu. Kwa hiyo hivi sasa ni wakati huo wa hawa wanahabari kuweza kukaribishwa, na makaribisho haya na kuweza kuliendesha hili atasimamia katibu Sheikh Kiza. Makaribisho haya kuenda kuendesha hili atasimamia katibu Sheikh Kiza, falyatafadhal mashkura. Na mwandishi wa habari, utakapoona kwamba umetajwa jina lako limetoka, wewe ni katika wale washindi, basi ongeza juhudi, na ukiona hujatajwa pia vile vile unatakiwa uongeze juhudi ili mwakani, kwa sababu kuitwa hapa mbele, naamini kwa uzuri wa Al-Hikma Foundation huwezi kutoka hivi hivi hata kidogo. Karibu sana Mheshimiwa Katibu.
Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa furaha kabisa tutaendelea kuwa tunatambua wageni wetu waliopo eneo hili kulingana na uwepo wao. Kwa heshima kubwa ninaomba kumtambua Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi, lakini kwa heshima kubwa naomba nimtambue mtendaji mkuu wa ofisi yake Sheikh Khalid Mfaume, lakini pia ninaomba nimtambue Rais wa Hayatul Ulama Tanzania Sheikh Abdallah Ndauga, lakini pia ninaomba nimtambue Sheikh Mbwana Urari. Tutaendelea na utambulisho huo, lakini sasa kwa heshima kubwa ninaomba nimwite hapa mbele kwa ajili ya kutoa zawadi Kwa waliotajwa ambao ni wanaotuunga mkono kwa maana ya waandishi wa habari, naomba kwa heshima kubwa nimwalike Sheikh Talib Ahmad kwa heshima kubwa ufike hapa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa wale mtakaowataja. Karibu Sheikh. Waandishi wa habari wa blog mbili walioshika nambari 5. Walioshika nambari ya 5. Wa kwanza kabisa ni Mtanzania Digital. Mtanzania Digital, kwa heshima kubwa ninaomba pia mshindi wa 5 ambaye ni Ade Link. Ade Link waje wakabidhiwe zawadi zao na Sheikh Talib Ahmad. Mtanzania Digital hawapo, zawadi zao zichukuliwe, zihifadhiwe. Naomba kwa heshima kubwa nikushukuru Sheikh Talib kwa kazi kubwa ambayo nimekupa, na niombe fursa hii sasa nimwalike kwa heshima pia mkurugenzi wa Zabiha Islamic Sheikh Mursalina aje kwa ajili ya kugawa zawadi kwa washindi wanne. Karibu sana. Washindi wanne kutoka kwenye blogo za kidini na zisizokuwa za kidini pande mbili. Wa kwanza wanne ni Icon Online TV na Arcas Online TV. Kwa heshima kubwa na kushukuru mkurugenzi wa Zabiha Islamic, na ninaomba urejee uketi. Namwalika kwa heshima kubwa Sheikh Abdullah Ndauga, Rais wa Hay'atul Ulama, uje hapa mbele pia utuendeleze zoezi hilo la kugawa zawadi na tuzo kwa wahusika. Na hawa sasa ni washindi watatu ambao ni Muungwana Online TV pamoja na Oba Online TV. Muungwana Online TV na Oba Online TV. Huyo ni Muungwana, mshindi wa tatu. Bila shaka Oba wamekaribia pia. Na nakushukuru sana Sheikh Abdullah Ndauga, naomba urejee uketi. Na kwa heshima sasa ninaomba kumwalika Sheikh wa wilaya ya Ilala, Sheikh Mwenye Pingu, uwape zawadi washindi wa pili ambao ni Giliboni Online TV na ZVP Online TV. Giliboni Online TV na ZVP Online TV. Naam. Shukran, afuate mwingine. Sheikh, tunakushukuru sana, jazakallahu khair. Na ninaomba kwa washindi hawa kundi la nafasi ya kwanza, kwa heshima kubwa nimwalike mkurugenzi wa Islamic Director of Islamic Banking Ikhlas kutoka PBZ, mdhamini mkuu wa mashindano yetu ya Qur'ani kwa miaka mingi mfululizo, ndugu yetu Sheikh Rajab Ramia, karibu sana. Na washindi husika wa nafasi ya kwanza katika kutangaza mashindano na habari zetu ni Dolphin Online TV pamoja na Khidma Online TV. Dolphin Online TV pamoja na Khidma Online TV. Huyo ni Dolphin Online TV, amepokea zawadi yake bila shaka, na Khidma yu njiani kuja kupokea pia.
Tunakushukuru mdhamini mkuu wa mashindano yetu kupitia PBZ Ikhlas. Tunakushukuru sana Director Rajab Ramia. Hao ndio washindi 10, watano mpaka wa kwanza, watano mpaka wa kwanza, ambao kwa kweli wamekuwa nasi bega kwa bega, ni wadau muhimu sana katika kutangaza jambo hili, na ulimwengu siku hizi pengine ni masikio kuliko macho. Naomba sasa kwa nafasi hiyo nimkaribishe kwa heshima kubwa ya kikao cha leo tupate neno kwa dakika chache, pengine dakika 5 mpaka 7 kadiri Allah atakavyomjalia. Mjumbe wa Hayatul Ulama Tanzania, shekhe wetu, mzee wetu na kiongozi wetu Sheikh Taha Suleiman Ban, kwa kalima fupi itakayopamba shughuli yetu ya leo. Sheikh, karibu sana, Allah akubariki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi na mashekhe wote na viongozi mbalimbali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, katika dakika hizi chache kati ya 7 hadi 8, ningependa kwa munasaba huu kuelezea umuhimu wa namna Qur'ani tukufu inavyowakusanya watu pamoja na namna Qur'ani tukufu ilivyokuwa ni mwongozo kwa umma. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ndiyo aliyetuumba na aliyeumba kila kitu, na kwa muktadha huo anajua mahitaji ya kila mmoja wetu, nini kina maslaha kwake na nini kina madhara kwake. Kwa hivyo Qur'ani hii itabaki kuwa ni mwongozo thabiti wa kweli katika kila sehemu na katika kila zama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama ilivyo katika aya ya mwanzo kabisa ya surati Ibrahim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilaik litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim. Maana yake ni kwamba hii Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amesema kwa namna ya kujitukuza na ni haki yake, kwani yeye mtukufu. Tumekiteremsha kwako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, litukhrija nnasa, ili uwatoe watu. Hii ina maana Qur'ani inawafaa watu wakati mwingine ile dhati ya kuifuata, kwa sababu ni mwongozo wa kweli, hata kama watu hao pengine hawaiamini, lakini ikisadifu kwamba wanafuata maelekezo ya Qur'ani kwa namna yote itawasaidia na itawafaa. Litukhrija nnasa, ili uwatoe watu, minadhulumati, katika aina mbalimbali ya viza. Sijui Waswahili mtasahihisha wingi wa kiza ni viza au magiza, mtanisaidia. Lakini ili uwatoe watu katika aina mbalimbali ya viza au magiza, ila nur, kuwaleta katika nur, biidhni rabbihim, kwa taufiki ya Mola wao. Hapa wanavyuoni wanaweka angalizo ni kuangalia hii Qur'ani namna ilivyokuwa ni mwongozo. Allah tabaraka wa taala ametumia neno la wingi kwenye viza au magiza, dhulumat, lakini kwenye hii nur ambaye naye pia ina wingi wake, anwar, hakusema litukhrijahum min adh-dhulumati ila al-anwar, amesema litukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur. Wanasema hii inaonesha wazi kuwa dhulumat ni kila aina ya upotovu, kila aina ya upotovu, kila aina ya dhulma, kila aina ya ushirikina, kila aina ya uonevu, kila aina ya maovu yanaingia katika eneo la dhulumat. Lakini nur imekuja kwa umoja ili kuonesha kwamba chanzo cha nur, chanzo cha haki, Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na si vinginevyo. Kwa hivyo utaona kila aina ya ufanisi, kila kheri utakaiona ni lazima inatokana na watu kushikamana na huu mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Qur'ani imekuja lengo kuu kuwatoa watu katika kila aina ya giza, aina ya dhulma, aina ya uonevu, aina ya majanga mbalimbali, ili watu waje katika nuru, yaani mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati zoezi hili linaelekea kufanyika la uzinduzi, ni lazima tujue umuhimu wa Qur'ani tukufu kwa watu bila ya kujali wana imani za aina gani. Ama wale wenye imani kwao watafaidika na thawabu za kusoma Qur'ani, lakini pia watanufaika na kufuata huu mwongozo wa Qur'ani. Na Qur'ani kwa kuwa ni mwongozo, utafanya kazi kwa jamii yoyote ile ambaye itashikamana nao vizuri, itautendea haki katika kila eneo. Na watu wote wazuri duniani wanakuwa wale ambao wanalelewa na Qur'ani. Na wanasema kama kuna wakati ambao watu wana haja ya kufuata Qur'ani na kulelewa na Qur'ani, ni huu wakati ambao tunao. Jamii zimepoteza mwelekeo, dhulma, maonevu yamekithiri. Kimbilio pekee ni watu kukubali kujilea kwa manhaji ya Qur'ani tukufu, ili wale raia wawe raia wema na wale viongozi wawe viongozi ambao wana adala, kwa sababu huo ndio ujumbe mkuu wa Qur'ani. Kwa kuwa Qur'ani moja ya maadili yake ni kufuata maelekezo, naona hizo dakika 7 zimemalizika, zimekamilika. Wasia ni kwamba tufuate mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, kwani Qur'ani imekuja ili kututoa katika kila aina ya dhulma, kila aina ya shari na kutuleta katika nuru. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh. Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, huyo ni Sheikh Twaha Suleiman Bane. Kwa Tanzania vijana wengi au mashehe wengi wamepitia mkononi kwake, alhamdulillah. Amefundisha zaidi ya miaka 30 pale Al-Haramain, na ni fasaha, bingwa wa lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Na kwa kuwa hapa kuna mabingwa, basi kama ulivyosema wewe, kuna mtu mmoja wa lugha kanambia kiza wingi wake ni visa. Sasa sijui, lakini watu wa Zanzibar hapa sio katushika kina Sheikh Mindhiri. Hao hatari sana hapo ni Kiswahili. Na mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tukio hilo, sisi kama Al-Hikma hatumuachi hata yule aliyokuja katika ukumbi huu akatoka hapa tu, hatumuachi. Lakini ili angalau upate kama walichopata wale waliopita hapa, lazima kidogo uweze kutoka jasho. Na kabla ya hilo pia nipende kutambua uwepo wa Sheikh Khalid Mfaume. Huyu ni katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Sheikh Khalid, naomba usimame kidogo utoe mkono. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yupo naye katika ukumbi huu. Lakini kwa kipekee kabisa, na hili tulilifanya makusudi baada ya kwamba tuone hudhuri imetulia, tunaye mgeni mwalikwa maalum kabisa kutoka nchi ya Qatar, Sheikh Abdurrashid Ali Sufi, ambaye huyu ni mwalikwa na amealikwa na Sheikh Sayyid Sheikh Sharifu Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal. Wote wamekaa sambamba, ukiwaangalia utaona wamevaa majoho, mashallah, wamependeza kabisa. Huyu Sheikh Abdurrashid Ali Sufi ni mmoja katika mabingwa wa viraa duniani. Jana wakati mimi niko ofisini alikuwa anafanya muhadhara pale, basi mimi naelekezwa na Sheikh Kishki, bana kesho itakuwa 1 2 3. Mimi akili ya kumsikiza Sheikh Kishki sina, nasikiza kiraa chake. Takbir. Kwa hiyo na yeye tunaye hapa katika ukumbi huu. Alhamdulillah, mashaallah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa ruhusa yako na ruhusa ya hadhira nzima kwa ujumla, Naomba nitoe mwelekeo au safari ya mashindano yetu kwa mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yetu rasmi yalianza mwaka 1998. Kwa miaka mitatu yalikuwa yakifanyika faraghani, yani ndani ya kituo chetu. Mwaka 2000 rasmi tukaanza kuyatoa na kuyafanya nje ya madrasa yetu. Yalianza kama mchicha na alhamdulillah sasa imekuwa kama mbuyu. Yalianza kama mashindano ya madrasa ya Al-Hikma, baada ya hapo yakawa ni mashindano ya madrasa mbalimbali katika mtaa wetu wa Matumbi pale Mombe Yanga. Baadaye yakawa ni mashindano ya mtaa, tukaenda hivyo hivyo mashindano ya wilaya, mkoa, mashindano ya taifa au ya kitaifa, tukaenda Afrika Mashariki, Afrika, na sasa ni mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni, ambapo yanashirikisha mabara yote ya ulimwenguni. Na insha Allah leo mtajionea mabara yote ya ulimwenguni jinsi yatakavyoshiriki katika mashindano yetu. Bimaana tutakuwekeni hapa picha za washiriki kutoka katika mabara yote ya ulimwenguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya hivi sasa ni mwaka wa 11 tangia yahame rasmi katika kumbi mbalimbali. Mnamo mwaka 2015 ndio yalihama rasmi kutoka katika hall mbalimbali na kumbi mbalimbali, na sababu ya kuhama kwake si kwa kupenda, bali ni wingi wa wapenzi na wingi wa waitikiaji umetupelekea tukahamia katika uwanja wa Uhuru mwaka 2015, na waliokuwa nje ya uwanja wa Uhuru walikuwa ni wengi kuliko waliokuwa ndani. Tukafanya kama miaka miwili, 15, 16, ndipo aliyekuwa waziri mkuu mstaafu sasa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alipokuwa mgeni rasmi akaturuhusu kwamba tuhamie sasa katika uwanja wa Mkapa. Na hivyo tunavyozungumza, haya mashindano levo yake yafanyika ndani ya viwanja vyote viwili, na hii si kwa ujanja wetu wala ujanja wa Al-Hikma Foundation. Hii ni siri ya Qur'ani na mapenzi yake mwenyewe Rahmani aliyefundisha Qur'ani.
Na kwa nafasi yako tumechagua maeneo machache ambayo tutakuomba wewe binafsi ukabidhi zawadi, maeneo machache. Na ni kwa sababu tuna hamu usikilize sana, lakini pia tuna hamu tutoke jasho sie na sio wewe. Kwa heshima sasa na kuomba ukishirikiana na Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal pamoja na mgeni wetu Sheikh Abdul Rashid Ali Sufi na jopo la mbele wakusindikize hapa mbele kuweka line, watunuku vijana 10 ambao wamehitimisha Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, pamoja na Sheikh Alingeruko na Sheikh wa mkoa na naibu mufti, muwape zawadi ya kuwakabidhi vyeti vijana hawa kutambua nafasi na njia waliopita kuhitimisha Qur'ani tukufu. Kwa heshima kubwa na waomba msogee mbele hapa. Hapa chini, hapa chini. Wakati huo wanaoandaa vijana umewaandaa kwa karibu kwa orodha nilionayo ili wasichukue muda mrefu na mheshimiwa arejee kukaa. Kwa heshima kubwa sasa naomba nimwite mhitimu wa kwanza ambaye ni Salim Abdul Hakim Musa. Salim Abdul Hakim Musa. Salim amefika na ni taarifa kwenu nyote. Kila mwaka kuna dufa kundi la vijana waliohitimisha Qur'ani, na hii ni Qur'ani kamili, Qur'ani nzima. Huyu ni Salim akimalizia kupiga picha, Salim Abdul Hakim.
Wa pili ni Ramadhan Juma Changandu. Ramadhan Juma Changandu, karibu. Simama mahali pako upige picha na mheshimiwa mgeni rasmi. Wakati huo ajiandae watatu ambaye ni Idrisa Juma Changandu. Hawa ni ndugu. Hii ni dufa, kundi la waliohitimu kutoka madrasa ya Al-Hikma Foundation pale pale makao makuu. Si tu tunasimamia mashindano ya Qur'ani, lakini tunawanoa vijana kuingia katika ulimwengu huo uliosemwa na Rais wa Hayatul Ulama wa kuzitayarisha nyoyo. Baada ya Idrisa, sasa anayefuata ni Imad Alwi Hadi. Imad Alwi Hadi, na huyu si tu kamaliza Al-Hikma, lakini ni mwana wa Al-Hikma hasa, na yeye anaonyesha si jahazi la kusifia wengine, lakini naye yumo jahazini akielea baharini. Baada ya huyo anafuata Hudhaifa Rashid Ali. Hudhaifa Rashid Ali naye ni mhitimu kutoka Al-Hikma Foundation, akifuatiwa na Akram Humud Mas'ud. Akram Humud Mas'ud. Arkam, madhira, Arkam. Samahani, jina lake ni Arkam Humud Mas'ud. Akifika mbele ya mgeni rasmi sasa, kakaa mahali pake, simama mahali pake kwa ajili ya picha na anatunukiwa cheti chake. Baada ya yeye anayefuata ni Mansur Said Tamim. Mansur Said Tamim. Mansur kafika mahali pake, kapokea cheti chake. Naam. Baada ya yeye anafuata ni Umar Ali Umar. Umar Ali Umar amefika kusalimia viongozi, kisha atakwenda mahali pake na kupokea cheti chake. Simama karibu katikati ya masheikh, wameacha nafasi yako kabisa. Na mwingine muhitimu ni Abdul Karim Hassan Hamisi. Abdul Karim Hassan Hamisi ambaye ni mtu wa 9 katika waliohitimu Qur'ani, kafika mbele ya mgeni rasmi, kasimama mahali pake na kupokea cheti chake. Wa mwisho kipekee kabisa katika kundi la watu 10 ni binti pekee Asma Bakari Hussein ambaye amefika pekee, amehitimisha Qur'ani. Allahu Akbar, takbir! Angalia kimo chake na angalia mzigo aliobeba kichwani, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Binti huyu ana umri wa miaka 10, amehitimisha Qur'ani kamili yote. Allahu Akbar! Kwa heshima kubwa mgeni rasmi na kuruhusu urejee mahali pako na jopo lako kwa ajili ya kukaa na tuendelee na programu inayofuata.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. In yaftariq ma'ul ghamami fama'una 'adhbun tahaddara min ghamamin wahidi أو يختلف نسب يؤلف بيننا دينا أقمناه مقام الوالد. المحشم فخامة النائب الثاني لدولة زنجبار الاتحادية حمد سليمان عبد الله، والحضور جميعا، أحييكم مرة ثانية وثالثة بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقامي هنا ليس أن أتكلم، إنما المقام والصرح مقام فخامته النائب الثاني لدولة زنجبار حمد سليمان عبد الله، الذي دائما يشرفنا ويحضر كلما ندعوه إلى أي مناسبة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في خطواته، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ تنزانيا وحكومة تنزانيا وحكامها، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يرينا في بلادنا وفي أنفسنا وفي الحاضرين والمشاهدين مكروها. نسأل الله تعالى الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد. وأسلم كل واحد في مكانه ومقامه. والآن أرحب بفخامته Mheshimiwa Hamad Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa serikali wa Zanzibar, Nimeongea Kiarabu manake watu wengine wao hawajui Kiswahili. Ta kidogo niweke lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidogo nimbe marashi fulani katika hadhara hii. Ni tafadhal falyatafadhal mashkuran majuran, karibu sana, ongea kalama yako na hadhira wanakusubiri wewe. Jazakumullahu khaira. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi wote wa dini ambao wamehudhuria, tukiongozwa na mwakilishi wa Mufti Mkuu wa Tanzania, lakini pia mwakilishi wa Mufti Mkuu wa Zanzibar, mwenyeji wetu Sheikh Abdulkadir, pamoja na mwenyeji wetu kutoka Qatar Sheikh Abdul Rashid Ali Sufi, mashehe wote ambao wamehudhuria katika shughuli hii, kwa namna kipekee mniruhusu nimtambue mwenyeji wetu katika wilaya, ndugu yangu Mpogoro, mkuu wa wilaya ya Ilala, lakini pia nimtambue Alhaji Ayub Mohamed Mahmud, naibu waziri wa mambo ya ndani, lakini niwatambue mashehe wetu wote wa ngazi mbalimbali. Naomba sana nisirejee itifaki. Ndugu yangu pale shekhe wetu na mwenyekiti wa shughuli hii Sheikh Nurdin Kishki aliitaja kwa kina kabisa itifaki ya shughuli yetu ya leo, nami naomba mridhie itifaki ile pamoja na zile ambazo zimetajwa na wengine za kuwatambua wale wote ambao wako kwenye hadhira hii. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima, lakini pia kwa kibali chake tukaweza kukutana hapa katika hafla hii adhimu ya uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'an katika mabara yote ulimwenguni kwa mwaka huu 2026, ambayo kimsingi kama ilivyoelezwa hapa yamepangwa kufanyika tarehe mosi mwezi wa 3 mwaka 2026 katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuendelea kuandaa hafla hii ya kipekee na yenye kheri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamua kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Hakika mmenipa heshima kubwa na sina namna ya kuwalipa, lakini nasema asanteni sana na washukuru sana kwa heshima kubwa hii mlionipa. Naelewa viongozi tupo wengi na wengine wananizidi mimi kwa kila jambo, lakini bahati hii imekuja kwangu na najua ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana, asanteni sana. Tutaendelea kushirikiana na jambo hili ni jema sana kwangu. Aidha, niwashukuru nyote mliojitokeza kwa wingi katika hafla hii. Hii inaonyesha kwa vitendo namna mnavyothamini juhudi kubwa zinazofanywa na taasisi hii ya Al-Hikma Foundation katika kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'an na kuipeleka mbele dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusamehewa makosa yetu na kupata hatima njema baada ya kuondoka kwetu hapa duniani. Ndugu waumini, Napenda kutumia nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuiongoza vyema nchi yetu, ikiwemo kudumisha amani na mshikamano wa taifa letu na kupelekea kupata maendeleo makubwa ndani ya nchi yetu. Leo tunapozungumza mashindano haya makubwa duniani ni kwa sababu ya amani ya nchi yetu na ni kwa sababu ya ridhaa ya viongozi wetu ambao kwa hakika wanaliunga mkono kwa 100% jambo hili. Natoa wito kwenu kuendelea kuwaunga mkono na kuwaombea dua viongozi wetu kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na waepushe na kila la shari. Aijalie nchi yetu izidi kuwa na amani na mshikamano, aijaze baraka na aiepushe na kila aina ya majanga. Atujalie sote tuwe miongoni mwa wale walioneemeshwa na kuwaongoa katika njia iliyonyoka, na wala sio wale aliowakasirikia na waliopotea. Ndugu zangu waumini, napenda kutumia fursa hii kumpongeza sana shekhe wetu Sharif Abdul Kadir, rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, akishirikiana na mkurugenzi mkuu, mimi nasema mkurugenzi bingwa, ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, na watendaji wake wote kwa kazi kubwa wanayoifanya. Allah wahifadhi. Kazi ya kueneza dini ya Kiislamu kwa misingi ya elimu, hekima na maadili mema, sambamba na kutoa huduma za kijamii zinazogusa maisha ya watu bila ya kubagua dini au kabila. Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa pamoja inshallah. Serikali zetu zote mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinatambua na kuthamini mchango mkubwa wa viongozi wa dini na taasisi za dini hapa nchini katika kuimarisha amani, maendeleo na maadili mema kupitia mafundisho ya dini. Natoa wito kuendelea kuamrishana mema na kukatazana mabaya kama alivyotuagiza Mola wetu mtukufu katika Surat Al-Imran aya ya 104. Naomba kunukuu pale aliposema, liwepo kundi miongoni mwenu linalowaita watu katika kheri na linaamrisha mema na kukataza mabaya, na hao ndio waliofaulu. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wa wahitimu wa Qur'an na washindani wote, na wasihi kukumbuka ushindi sio tu kupata zawadi au cheti, bali ni kupata radhi za Mola wetu mtukufu na kuishi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika, naisihi jamii kwa ujumla kuendelea kuimarisha maadili mema, kukuza amani, kulinda amani, mshikamano, maelewano na kupambana dhidi ya mmomonyoko wa maadili kwa kutumia mwanga wa Qur'an tukufu. Bila shaka sote tunafahamu kwamba mwenye kushikamana na Qur'an ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kama alivyosema, kama tulivyoelezwa na kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, mwenye kushikamana na Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na hao ni wateule wake. Ndugu waumini, nimefurahi sana kuona kauli mbiu ya mashindano haya kwa mwaka huu 2026 yenye ujumbe unaotokana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam usemao, hakika Qur'ani hii ina ncha mbili, moja iko kwa Allah na nyingine iko mikononi mwetu. Shikamaneni nayo, hakika hamtapotea wala kuangamia milele. Naamini sote tumeona Namna mafundisho haya na shekhe wetu Sheikh Nurdin alivyoieleza lile fumbo kwanza, lakini baadaye akalifumbua, na naamini sote tumepata hisia ya kujua nini imekusudiwa. Sheikh Nurdin mimi nilikuwa naona kwenye ZBC2 na namuona ndugu yangu yule Kobis, lakini kwa kweli naiangalia nikawa sijaelewa vizuri. Lakini leo nami nimekuwa mmoja kati ya ambaye nimeelewa vizuri tamthilia ile. Alhamdulillah, wamefanya vizuri na maana yake kwa kweli tumeifahamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tuweze kuisimamia hiyo kauli mbiu inshallah, tuitekeleze kwa vitendo. Kupitia ujumbe huu nawaomba sana wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe mosi mwezi wa Machi 2026. Naomba nirudie, kupitia ujumbe huu nawaomba wananchi wote wa mikoa mbalimbali Tanzania kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 panapo majaliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kushuhudia mashindano haya na kupata fadhila kubwa kutoka kwa Mola wetu mtukufu. Jambo hili si jambo la kawaida na halipatikani kila siku. Huwezi tu ukakaa ukasema leo mwezi huu nataka kulipata jambo hili. Jambo hili linaandaliwa, maandalizi yake ni makubwa. Amesema Sheikh Kishki hapa, mziki wake wa maandalizi ni mnene sana. Kwa hiyo inshallah tusiipoteze nafasi hii. Ndugu zangu Waislamu, popote tulipo, tujitokeze kwa wingi. Uwanja wa Mkapa ule tuujaze, na ukijaa tutatumia na uwanja mwingine wa Uhuru. Inshallah tutapata fursa ya kushuhudia mashindano haya makubwa duniani. Ndugu waumini, mwisho nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau mbalimbali, taasisi za serikali na taasisi binafsi kuendelea kudhamini na kuunga mkono taasisi hii ya Al-Hikma ili mashindano haya yawe endelevu na yenye kuleta athari chanya kwa vizazi vyetu na jamii yote kwa ujumla. Pia ni washukuru wote kwa namna moja ama nyingine waliojitokeza kudhamini. Ndugu zangu wa PBZ, najua ni muda mrefu anaendelea, lakini naamini na wadhamini wengine wataendelea kujitokeza, na huo ndio wito wetu. Kama kuna pahala pa kuwekeza, basi hapa ni pahala pazuri sana pa kuwekeza. Ukiwekeza kwenye Qur'an, maisha utakuwa ni mwenye kufaidika tu. Kijana wetu yule mdogo wa miaka 10 nadhani tumeona hapa hapa, Mwenyezi Mungu ametuonesha hapa hapa, na naamini shekhe wangu hizo zitazidi kuja, sio zile ambazo zimetajwa hapa tu, naamini zitajitokeza zaidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo yote ni faida ya Qur'ani tukufu inshallah. Nitoe shukurani za dhati na kwa kweli tuwaombee dua na kuwatakia kheri wale wote ambao wamejitokeza na wamechangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli hii. Wako watu wamechangia fedha, wako watu hawakuchangia fedha lakini wamechangia mambo mengine. Wote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwema na wajalie kila la kheri, na sote atukinge na shari. Tujalie tuwe waja wema, na siku akituhitaji basi tuwe ni wenye wale ambao ameturidhia. Ndugu zangu, washiriki wenzangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumtaja sana kila wakati na kumshukuru na kumwabudu vizuri kama alivyotutaka tumwabudu. Aidumishe amani ya nchi yetu, atuzidishie neema katika nchi yetu na awalinde viongozi wetu. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru viongozi nyote, mashehe wetu wote. Nimeambiwa hapa mashehe wametoka maeneo mbalimbali. Kwa hakika mashehe wetu tunakushukuruni sana sana sana.
Lakini naendelea kuwashukuru tena wale wote ambao wamejitolea kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli hii. Namshukuru sana ndugu yangu mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa ndugu Chalamila, najua hapa leo hayupo, lakini dharura yake tumeipata, na ndugu yangu Mpogoro amemwakilisha vyema sana. Hongera sana kwa kweli. Pelekee salamu zetu, tunamshukuru sana kwa maandalizi haya, lakini nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hakika TV 31 shekhe hapa amezitaja kwamba zote zimehudhuria tukio hili. Kwa kweli ni jambo jema sana na ni jambo la kheri sana. Al-Hikma inafanya vizuri na nimeona zawadi hapa nyingi zimechukuliwa na waandishi. Kwa hiyo inshallah hii inakuwa ni ile win-win situation. Huko alhamdulillah wanafanya vizuri, lakini Al-Hikma anarejesha zile fadhila kwao. Mashaallah, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa nilisema nitoe salamu hizo kama ambavyo nimeeleza, shukurani kwa wote, lakini naendelea kutoa shukurani kubwa kwa waandaaji wa shughuli hii. Salamu za Daktari Hussein Ali Mwinyi, anaendelea kuwashukuru sana Al-Hikma pamoja na mashehe na viongozi wa dini. Salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, anawashukuru sana ndugu zangu wa Al-Hikma, lakini pamoja na viongozi wa dini wote, na wote kwa pamoja wanaunga mkono jambo hili, na kwa hakika tutaweza kushirikiana nao kwa nyakati tofauti kuhakikisha tunaendeleza shughuli zetu kwa salama. Salamu za pekee, shukurani za pekee, tumshukuru sana mgeni wetu kutoka Qatar. Kwa hakika amefanya jambo kubwa. Qurani ikisomwa kwa hakika unajisikia raha sana. Tungependa leo tukae mpaka jioni hapa tumsikilize tu shekhe wetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzaidishie inshallah. Sasa nimalizie kwa sababu muda umekwenda na mimi nimeambiwa tu niseme machache. Sasa nataka nifanye ule uzinduzi rasmi. Nimeambiwa hapa shekhe wangu leo ametayarisha dijitali. Kijana hapa ataniongoza ili niweze kutamka sasa kwamba baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kwamba mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu kwa mabara yote ulimwenguni yaliyopangwa kufanyika tarehe 1 mwezi wa Machi mwaka 2026 nimeyazindua rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
5, 4, 3, 2, 1. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation yamezinduliwa rasmi leo tarehe 1 Februari 2026 na Mheshimiwa Hemed Suleimani Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.